The CEO klabu ya Konde Music Worldwide Diamond akasema baba wa kolebo hiyo mwanamuziki Harmonize ameamua kutoa ya kwake ya maoni baada ya kuona vile ambavyo mtoto wake alivyoanza katika muziki, kama walimsimanga hivi, of course hivi anakuwa akifanya vizuri sana. Huyu si mwingine ni Anjella kupitia klabu ya Konde Music Worldwide. Anjella bwana kupitia ukurasa wake Instagram kaja na jipya, hii ikiwa ni live session ya wimbo wake Nobody, wimbo ambao unafanya vizuri sana hivi sasa kutokea hapa Tanzania. Sasa ni moja ya kitu ambacho vile vile ameonyesha uwezo wake kwa kuweza kuimba live, kitu ambacho tunafahamu kinakuwaga ni kigumu sana katika wanamuziki, hususan sana hata kwa Anjella ambaye kwa mara ya kwanza vile ilikuwa ni kitu kigumu sana. Kama unakumbuka kwenye uzinduzi wake ilikuwa ni kitu ambacho wengi zaidi walimpondea. Sasa Harmonize vile ameamua kuposti video ya Anjella akiwa anafanya live session ya wimbo wake huo Nobody na kuweza kuandika caption hii akiwa kama baba ambaye ameamua kutoa ya kwake ya moyoni baada ya kuona kile ambacho mtoto wake aliweza kufanyia kupitia kwa lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Nikinukuu tu Harmonize alichokiandika, ameandika wow, akaweka kama emoji fulani ya kushtuka, akaandika Queen Anjella, siku tunamtambulisha maskini ya Mungu aliamua kuimba wimbo wa msanii wenzie wa kike kwa upendo kabisa. Basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum, wakatumia nafasi hiyo kumnanga, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa bila kujua kwamba nyuma yake kuna familia, lakini pia hakujali hata tatizo lake la mguu na kuona kibinadamu mafanikio yake yanaweza watia nguvu wengi wenye matatizo kama yeye. Na kuona Anjella kufanikiwa, basi nasi tusikate tamaa, tumtangulize Mungu. Sasa sijuizi wataiweka wapi sura zao ngumu, vinuka mdomo, waambie waende YouTube huko at Anjella anawaita. Akaeka hiyo video ambayo Anjella ameweza kuifanya ikiwa ni live session ya wimbo wake huo wa Nobody. Kwa hiyo hii kitaalamu tunaita kama baba kutoa chambo hivi, baada ya kuona kwamba walikuwa wanamsema ya mwanamuziki wake Anjella hawezi, lakini mwisho siku tumeona amefanya kitu kikubwa sana katika hii live session ya wimbo wake huu wa Nobody. Siku zote mwanzo unakuwaga ni mgumu sana na mwanzo unakuwaga na changamoto nyingi sana. Hivyo hata huenda kwa Anjella changamoto yake ya kuimba live ilikuwa ni ngumu sana, na mwisho siku hata watu huenda kuongea vile, huenda walikosea ama walipatia, sio moja kwa moja kuweza kuwalaumu kwamba labda kile ambacho walichokisema ni kitu ambacho hakikuwa kizuri. Na huenda labda kwa Anjella hata kusema kwenye ile live session ambayo aliifanya kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni moja kitu ambacho kimemjenga mpaka leo tumeona live session yake Nobody imekuwa ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa katika hivi vile ukiliangalia, huenda wale ambao walimsema Anjella vile walikuwa na point kubwa sana, maana watu ambao wameplay vizuri sana katika mafanikio ambayo tumeona katika live session hii ya pili. Lakini kwa kile ambacho Harmonize anazungumza ni kama alitamani watu wamuonee huruma Anjella katika hali yake, akiwa kama ni mlemavu wa mguu, ukiwa unamuona kabisa ni mtu ambaye ametoka katika maisha ya kimaskini, maisha duni, alihitaji kutiwa moyo zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa wanamuonesha. Kwa hiyo kwa upande mwingine hata Harmonize amechokizungumza ni kweli. Huenda kwa Anjella aliweza kustahimili maumivu na maneno ambayo watu walikuwa wanamwambia, lakini huenda kuna mtu mwingine asingeweza kustahimili maneno haya kutokana na vile ambavyo anakuwa akianza alafu anakuwa anakutana na kauli kama hizi. Ila all in all ni kwamba katika hizi kauli ambazo watu waga wanaambiwa, siku zote binadamu hawezi ukamzuia jambo la kusema, na ndio maana hata kwa Anjella watu wengi sana waliponda vile ambavyo alivyoimba Sukari ya Zuchu, ambako aliimba vibaya, na wengi sana walizungumza kwamba huenda ukiwa unaimba nyimbo ya mtu basi hakikisha vizuri zaidi kwamba unakuwa ukifanya vizuri zaidi kuliko yeye vile ambavyo alikuwa amekifanya. Na hata ukiangalia kwa Zuchu mwenyewe ambaye live session ya Sukari ilipigwa by Anjella, Zuchu mwenyewe katika mwanzo kabisa kuanza mziki alifanya vibaya katika live session yake ya mwanzo, katika uzinduzi wake vile vile hakuweza kufanya vizuri sana, lakini kadri siku ambazo zinakuwa amekuwa akifanya vizuri sana. Kuna hii live session ambayo ameitoa mwaka 2021, ukiangalia ni kitu ambacho ameonyesha ukuaji wake. Kwa hiyo kwa hili huenda Harmonize kuwa na haja kubwa sana ya kuweza kuwalaumu mashabiki, kuwatukana, kuwazungumzia vibaya, kwa sababu hapo ukiangalia amewataja kama midomo michafu, wasiokuwa na kazi. Ni kauli ambazo amezitumia ambazo of course sio nzuri, kwa sababu kwa mtu yote ambaye ni msanii lazima utasemwa, na kusemwa ni moja ya sehemu nzuri sana. Na hata yeye mwenyewe Harmonize ni mtu ambaye anasemaga hata baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wakiingia kwenye mziki. Ukiangalia Zuchu alivyoanza mziki, alikuwa anafanya mziki ambao unaendana kabisa na mziki wa taarab, na Harmonize yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliponda kabisa aina mziki ambao Zuchu anakuwa akiufanya. Kwa hiyo kwa yeye kutokea katika familia yake ama kutokea katika record label yake, sio ni swala la kuweza kusababisha basi mtu akifanya jambo baya watu wasiweze kulizungumza.
Na naamini kabisa wengi ambao walizungumza kwa kipindi kile kutokana na live session ambayo Anjella alifanya haikuwa kwa nia mbaya. Haiwezekani mtu akawa anafanya kitu kibaya kama kile ambacho Anjella alikifanya alafu mkawa mnanyamazia na kuendelea kusifia, angali kwamba ukimwambia mtu kweli zaidi kuna kitu ambacho anakuwa anajifunza. Yaani ukichukulia mfano mzuri sana, live session ya Nobody imekuwa ni kitu kikubwa sana. Anjella ameonyesha uwezo wa kuimba, Anjella ameonyesha uwezo vile vile wa kuweza kulisimamisha hata jukwaa, likiwa ni moja kitu ambacho kinaleta mvuto sana. Na hii sio tu kwa Anjella, kumekuwa hata na wanamuziki nguli wakubwa kabisa, lakini live session imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Mfano mzuri sana, Nandy alisha kufanya live session ambayo wengi sana waliiponda kwa vile ambavyo alikuwa akivifanya, lakini kama msanii ambaye anajielewa, msanii ambaye anafahamu kabisa sio siku zote utafanya kitu ambacho ni kizuri na sio kila neno ambalo mtu anakuambia utategemea litakuwa neno zuri, akaweza kulipokea kile ambacho watu walimwambia, na baadaye akaja kuonyesha live session nyingine ambayo alifanya ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kile ambacho huenda labda Harmonize ilibidi akifanye ni kama kuwakaribisha watu na sio kuanza kuwazodoa watu kuhusiana kwamba walimponda alafu sasa hivi anafanya hivi. Ni kwamba watu hawakuweza kumponda Anjella kwa nia mbaya, wengi walimponda Anjella kwa nia nzuri ya kutaka kuona akifanya kitu kikubwa zaidi, na kuwa huenda labda kwa sasa hivi kama the CEO, kama kiongozi, kama baba wa lebo hii, akiwa kama ni mtu ambaye ana hekima vizuri zaidi, angeweza kulifanya hili jambo labda kwa kuposti video ambayo Anjella anaonekana akifanya live session yake Nobody na kuweza kusifia na kuonesha kwamba kwa kumtia moyo kwamba siku zote mwanzo unakuwa ni mgumu, lakini as days goes on ni kwamba mtu anakuwa na mabadiliko, lakini sio kama vile ambavyo amekuwa akifanya. Kwa sababu ukiangalia hata Diamond Platnumz ambaye anakuwa kimiliki Zuchu, Zuchu alivyoanza lawama nyingi ambazo alizokuwa akizipata, anaimba taarabu, muziki ambao anaofanya ni muziki ambao haupendwi, huenda muziki anaofanya ni muziki ambao hautofika mbali, lakini Diamond hakuwahi kutoa maneno mabaya ama kashfa mbaya kwa wale ambao walikuwa wamempondea, kwa sababu siku zote sio kila anayeponda anakuwa akiponda kwa chuki, wengine wanaponda kwa sababu ya kutaka mtu aweze kujifunza. Kwa hiyo kwa hili ni kama Harmonize ameonyesha chuki cha kwanza kwa Zuchu, kwamba Zuchu kile ambacho labda alikifanya ni kama sana sana kwa mashabiki wa Zuchu, kwa sababu Anjella aliimba nyimbo ya Zuchu na ilikuwa ni nyimbo ya Sukari ambayo aliimba, na mwisho siku aliimba vibaya sana kuliko vile ambavyo hata tulitegemea, ukizingatia Zuchu mwenyewe ameweza kujitahidi akafanya kitu kizuri, alafu mtu anakuja kuifanyia ngoma yako kama cover, alafu anakuwa akiibomoa vibaya kinoma sana. Kwa hiyo ni kama Anjella alichokifanya kilikuwa ni kwa nafasi yake kile ambacho anachokiweza, lakini kwa baba ni kama anajaribu kuforce hata bifu baina ya Anjella pamoja na Zuchu, ama Anjella vile kuanza kukumbana na mashabiki wa Zuchu kuanza kumvamia, kwa sababu ukiangalia masuala ya mabifu angalau kidogo kwa wanamuziki wa kiume ni kitu ambacho kiko okay, lakini kwa wanamuziki wa kike ni kitu ambacho bado hatuhitaji kukiona, kwa sababu hawa ni wanamuziki ambao wanajitahidi sana kupambana kila siku kufikia katika nafasi nzuri. Sasa leo hii kama Harmonize tayari ameshatangaza wigo la mashabiki wa Zuchu kuchukia kila ambacho Anjella anakuwa akifanya, na tayari ameweka kama ushindani ambao watu wataanza kushindanisha live sessions za Zuchu pamoja na live session za Anjella, kwa sababu kwa alichokizungumza ni kama ametukana sana mashabiki wa Zuchu, ametukana sana wale ambao waliweza kumponda Anjella katika kile ambacho amekuwa anakifanya. Na ukiachilia mbali hiko, tayari Harmonize hata ametoa ile uoga wa mashabiki kuweza kuponda tena kitu ambacho Anjella atakifanya ambacho kitakuwa sio sahihi, kwa sababu siku zote tunaamini mtu anajifunza kwenye makosa. Sasa ikiwa kama makosa yenyewe mtu unakuwa ukielezea, alafu baba yake katika mziki anakuwa kama akikupondea kwa kuona kwamba ni adui, tayari watu, tuzungumzia watu kwenye tasnia ya burudani, watu kwenye media, watakuwa wakishindwa kuweza kulisuruhisha ama kulirekebisha hili swala kwa Anjella likitokea tena kwa namna nyingine tu tofauti, labda kwamba kwa kuna video labda atafanya vibaya ama kuna kosa ambalo atalifanya kuhusiana na mziki, watu watashindwa kumwambia kwa sababu ya kauli ambazo Harmonize amezitumia. Kwa ni kauli kama za kibabe hivi, kauli za kutishia, kauli za kuonyesha kwamba hawashindwi, kauli za kutaka kuonyesha kwamba wao kila kitu ni watu ambao wanakuwa wakiweza, kitu ambacho kiukweli kabisa sio cha ukweli. Msanii anakuwa akifanya jambo, lakini hata kama msanii mkubwa kuna nafasi ambayo anakuwa akikosea, na msanii akipatia anahitaji kupewa pongezi, na pale ambako anakosea anahitaji kuweza kurekebishwa. Kama Anjella alivyofanya kwa sasa hivi, amefanya kitu kikubwa sana, na hata ukiangalia watu wengi sana wameonekana kutoa pongezi zao kutokana na kile kitu ambacho Anjella amekifanya. Nimeona Young Scales hapa amekuja na kucomment na kuandika "True queen my bro, I had goosebump just watching this", yani kwamba amefanya kitu kikubwa sana Anjella. Kwa hiyo watu wakifanya kitu kizuri, obviously na watu vile Ukakiona. Ingetokea kama labda live session hii ya Nobody ya sasa hivi watu wangeiponda kweli, ingeonekana hata Harmonize kuzungumza hicho ambacho anazungumza ni kitu cha kweli. Lakini siku zote kama msanii, kama mwanamuziki, hata Harmonize mwenyewe anakuwa akikumbana na hizi kauli chafu, kauli mbaya, kauli asizozipenda kutoka kwa mashabiki, kwa sababu kuna aina mbalimbali ya mashabiki na sio kila kauli ambayo shabiki basi anakuwa akisema inakuwa ni kauli mbaya zaidi ya kutaka kulenga kutokuweza kufikia hapo ulipoweza kufikia. Na kwa hili ni kama Harmonize anakuwa akiendelea kuonekana kutumia ulemavu zaidi wa Anjela kama kitetezi cha Anjela kutokuweza kuzungumzia lolote baya kuhusiana na mziki wake, jambo ambalo linakuwa kama sio okay. Anjela inabidi awe ni mtu ambaye anachukuliwa kama mwanadamu wa kawaida, sio kuwa na mapungufu yote katika mziki, ili kila anachokifanya kiweze kuonekana kwamba amekifanya kama Anjela, sio amekifanya kama mlemavu. What's your comment?